Yana mipaka. Yeye alileta kitu kipya ili kuyafunua yale ambayo yamewekewa mipaka, ili tuone ni nyuma ya vitu ambavyo macho ya mwilini hayawezi kuona. Hayo ndiyo maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu yanatambulisha macho ya rohoni, maana maarifa ya kibinadamu ni uwezo na akili za mtu vile ambavyo alijifunza, na kiwango chake kinategemea uwezo wa yeye aliyemfundisha. Ndiyo maana maandiko yanasema mwanafunzi hawezi kumzidi mkufunzi wake, maana kama alijifunza kwa mtu mwenye ufahamu wa kiwango fulani, basi maarifa ya yule mtu yatakuwa na mtazamo wa kiwango cha mwalimu aliyemfundisha. Lakini maarifa ya kimungu yanavuka mipaka ya mitazamo ya watu wanavyofundisha. Ndio maana unaweza kufundishwa na mchungaji fulani, lakini ndani ya Roho Mtakatifu kuna macho yanayoeleza na kulifafanua jambo zaidi ya lugha ya yule mchungaji, zaidi ya maelezo ya yule mwalimu. Maana yale macho yanaona mbali, yanaishuhudia dhamiri kwa habari ya lile fundisho linalokuwa likiendelea katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio maarifa ambayo hayapatikani kwa jinsi ya karamu ya kibinadamu wala elimu ya mtu yeyote, bali maarifa ya Mungu mwenyewe anayaachilia katika ulimwengu wa roho, na yanaeleweka kwa wale wenye macho, maana wenye Roho wa Bwana hao wamejaliwa kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna kungaliko shauku, watu wangekuwa na shauku ya kuyataka macho ya rohoni ili wapate kuelewa yanayoendelea. Kwa hiyo macho ya roho ni Roho wa Mungu, macho ya roho ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tukiwa na Roho Mtakatifu, hapo tungekuwa huru, kwa sababu hatutakuwa mateka wala watumwa tena wa mambo ya waye yote, kwa sababu hatutaenda kama vile tusiyojua, tutaenda kama wanaojua, kwa sababu macho yamekwisha kuona tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo Mungu alipokuwa na shauku ya kutosha, akasababisha Yesu Kristo aje duniani, na huyu ndiye mwana wa pekee. Alipokuja, shauku ya Mungu haikuwa kuja duniani ili kukutana na wanadamu kwa sura ile ya mwili vile Wayahudi walivyomuona, bali alikuja ili kuyaleta macho yapate kuwafanya watu waone ufalme wa mbinguni na uzuri wa uweza wake jinsi ulivyo. Ndio maana tangazo la kwanza akatangaza watu wamwamini, maana ufalme wa mbinguni umewakaribia. Kwa kule kumwamini Mungu, yaani Kristo, hawa watu watapewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, na kwa sababu watoto wa Mungu wana macho tofauti na watoto wa kimwili, watoto wa Mungu wana macho kama ya baba yao, hao ndio wanaoweza kuona. Na hii ndio siri kuu inayotangaza ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa. Hakuja kuokoa tu mwili wa damu na nyama, alikuja kuokoa na kudhamini na nafsi ya mwanadamu na aifunulie yaliyositirika. Akaokoa kwa jinsi ya Roho, akaweka kipawa cha Roho ndani ya mtu ili mtu awe na uono usio wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya namna yake, kwa sababu Mungu alijifunua kwa nia ya kuonekana. Na watu walipokuwa wakiona lile wingu waliona kwa macho ya nyama, lakini kulielewa kusudi la lile wingu walielewa waliokuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliona ile nguzo usiku waliona kwa macho ya nyama, lakini walioelewa msingi na kusudi ya ile nguzo ya moto usiku ni wale waliokuwa rohoni, yaani manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao walikuwa na roho wa Bwana, hao ndio walioelewa kusudi la ile nguzo ya moto. Lakini wale waliokuwa mwilini waliona ni kama maluelue, ni kama kishada tu cha mwanga, ni kama kitu fulani ambacho kimewekwa, hawakuweza kuenda sawasawa. Ndio maana ile safari ilikuwa ni ya kusitasita. Mtu yeyote anapokosa direction, maana yake yale macho yatamwonyesha uelekeo. Anapokosa uelekeo, direction yake lazima ipotee. Ndio maana mawazo ya watu hawa yalikuwa ni yanayowaza kwenda na kurudi. Mara zote walipokutana na jambo gumu, waliwaza kurudi, maana hawakuona kitu cha ziada zaidi ya yale ambayo akili zao ziliweza kuwatambulisha. Na hiyo ndio hatari ya kanisa. Kanisa linapokosa waonaji, yaani watu walioko rohoni, kanisa linaingia kwenye kupoteza uelekeo. Direction ya kanisa inakuwa ya mapya, maana Kanisa kwa linakwenda, baadaye linarudi linaanza upya. Ni kama linaanza kuelewa, linakwenda, baadaye linarudi linaanza upya, kwa sababu wamekosa ile direction. Kwa Musa na wana wa Israeli safari yao kuelekea Kanaani ilionekana ilichukua miaka mingi sana, na Mungu alitumia wakati wote huo kujitambulisha ili kujipitia watu wanaoelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwanza kwa utangulizi kile kitabu cha Mathayo 11, 12, 13. 11, 12, 13.
Mathayo 11 na ule mstari wa 12,
12, 13.
mstari wa 13, maandiko ya Mungu yanasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteke. Kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Hayo ni maneno ya Yesu. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Nao wenye nguvu ndio wanaouteka ule ufalme. Maana manabii wote walichotabiri, walitabiri mpaka Yohana. Hakuna nabii mwingine anayeweza kutabiri zaidi ya hapo. Maana yeye aliyetabiriwa na ile kazi itakayotokea kwa ule unabii ilikuwa imekwisha kutimia, yaani ujio wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ikiwa pana unabii, basi huyu aliyekuwa hapo, yaani Yesu Kristo, ndiye nabii mkuu. Na kama watu walihitaji majawabu ya habari ya mambo ya nguvu na ushauku ya habari ya ule unabii, kwamba nabii na atabiri sasa, kumbe wangelikuwa na shauku zaidi pale ambapo walipomwona Yesu, wangelimkubali Yesu. Kwa hiyo manabii wote unabii wao ulielezea, lakini haukuweza kuvuka. Maana kama ungelivuka wakati wa Yohana, basi angetokea nabii mwingine, lakini kwa sababu alikuja yeye aliyetabiriwa, basi unabii wote ukawa umekomea pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ilikuwa ni maneno ya kinabii juu ya ile nguvu itakayokuja, ili kila mmoja atakayepokea awe nabii katika roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hapatakuwa manabii tena, maana tendo lile la Mungu la kumfanya kila mmoja kufunguliwa ufahamu limekwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo nguvu inayoweza kuteka. Maana haingewezekana watu wachukue mateka kama hawana hiyo nguvu. Ndio maana Yohana aliitabiri na kuieleza kwa ujasiri. Hata siku ile Roho Mtakatifu aliyothibitisha kwa kushuka kama hua, akakaa kwenye bega la Yesu kuonyesha kwamba sasa msikilizeni huyo. Haleluya.
Amen.
Ile sauti ikasema ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimpendezaye nami, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii pekee iliashiria nguvu ya kuendelea. Kama watu walipoteza uelekeo, ujio wa Yesu Kristo ulileta nguvu ya kuendelea. Maana haukuja kama manabii, ulikuja kutimiliza kweli yote ambayo hata manabii yamkini baadhi ya mambo hawakuyasema. Maana wao waliandaa njia kwa habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, vile ambavyo atakuja kuitimiliza kweli yote. Haya ndiyo maneno aliyosema mbele ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Wayahudi bado walikuwa wana mawazo, wakitumaini wakuu wao wa dini, wengine walikuwa bado chini ya miungu, lakini hali walikuwa wanasema wanaye Mungu. Kilichokuwa kimepungua ni macho yanayoweza kuona ili kuweza kufanya mambo kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ile nguvu ya kufanya mambo kwa usahihi ilikosekana. Hata nabii Yohana na manabii wengine waliokuwa wametamani kuyaona yatakayokuja hawakuweza kujua. Lakini wakati ulipofika wa Yesu kufunuliwa, akayasema wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie Mathayo 20:29.
Itimie, maana ahadi ya Bwana lazima itimie, hata kama itachukua miaka mingapi. Unabii ulianzia tangia zamani za Ibrahimu. Mungu anaahidi tu kuikomboa nchi yake, lakini bado watu walitaraji wataona labda baada ya miaka 10 mbele, lakini miaka ilisonga mingi, kizazi hata kizazi, lakini Bwana anaanza kuja kuutimiliza unabii ili litokee lile ambalo alilinena kwa kinywa chake kupitia manabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili itokee nguvu ambayo kwa hiyo kila mmoja atakayemwamini asipotee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana jicho ni taa ya mwili. Jicho likikosa uwezo wa kuona, jicho likikosa uwezo wa kutazama, maana yake huu mwili upo kwenye hatari. Maana jicho limepoteza uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapita Yeriko siku zile. Maandiko yanasema akiwa katika mkutano, akapita Yeriko, aliwakuta vipofu wawili wameketi kando kando ya njia. Hao walikuwa ni waombolezaji, wamejaa matatizo, maana macho yao hayawezi kuona. Mioyoni mwao wanawaza wapate dawa gani itakayowafungua macho yao. Na shauku yao waliposikia kwamba Yesu anapita, shauku yao ni kufumbuliwa macho, maana macho yao hayaoni. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shauku ya kanisa ni kufunguliwa macho. Maana mtu akishafunguliwa macho, huyu mtu yuko salama, maana atatembea akijua anapokwenda, ataelewa mahala alipo, maana macho yake yanaona. Mtu akikosa macho yanayoona, yakipoteza uwezo wa kuona macho, hata kama alikuwa ni mtu maarufu, maadamu macho yake yamepoteza uwezo wa kuona, hawezi kuwa salama. Na hii ndio shida inayolitesa kanisa la siku za mwisho. Maana watu walipokutana na Yesu walijikaza kwa sababu ya ile hesabu waliokuwa nayo na kutegemea miungu yao na wale wakuu wa dini, vile ambavyo walikuwa wanawatumainisha. Maana waliwatengenezea matumaini fulani fulani. Kwa yale matumaini yaliwafanya hao watu waendelee kuwa vipofu, wakijitia moyo kwamba kwa sababu wako wakuu wa dini, wako miungu yao wanawatumainia. Kwa hiyo walikubali na kuridhika katika ile hali, maana palikuwa na vitu wanavitegemea, ili hali wangali ni vipofu, wanahitaji macho ya kuona, lakini hawakuwa tayari kufumbuliwa macho yao. Walikuwa katikati ya ufalme, lakini hawakuguswa, hawakukutana na ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyajua mambo ya Mungu. Mungu alipokuja kupitia Yesu Kristo, alikuja ili kutujulisha mambo ya ufalme wake wa mbinguni. Haleluya. Kwa nini alinena hata kwa mifano? Alinena hata kwa mifano ili wapatikane watu watakaoelewa mambo yalivyo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ile 20, narudia pale ile 29, anasema hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa ukamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti zao. Haleluya. Walipaza sauti zao. Hawakuwaita watu wengine, walipaza sauti zao wakamwita Yesu. Na walipomwita Yesu hawakumwita tu kwa kubahatisha, kwa sababu watu wengi walimtaja, wao walikuwa na sababu ya kumwita Yesu. Kule kukaa kwao barabarani hawakukaa tu hovyo hovyo, maana walijua hapa ndipo wakati wa kufunguliwa macho, huu ndio wakati wa kubadilishwa, huu ndio wakati wa kuona mambo makubwa, huu ndio wakati wa kutembea kwa ushindi, huu ndio wakati. Wala hawakupoteza wakati, walikuwa na sababu mbele Bwana Yesu asifiwe. Mikutano wanaomfuata Yesu, mikusanyiko iko mbele za Bwana. Ni watu wawezekano walipigwa kama ziliibwa na wenyewe waliimba nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu waliokuwa wanamtaja Mungu siku zote, lakini waliwanyamazisha wenye sababu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu macho yao hayakuelewa, walikosa macho yanayoweza kuona kusudi la Yesu kufunuliwa. Hawakuwa na macho ya kukutana mbele za Bwana, walikuwa na macho ya kibinadamu na akili zao zilizopumbazika zilikuwa hazijaelewa jinsi mambo ya Mungu yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akiangalia alikuwa anaona mkutano mkubwa, mkutano mkubwa, lakini wamejaa wanaonyamazisha watu wenye haja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni watu wanaowarudisha watu wenye haja na Bwana, walikuwa ni wapinzani wa mkutano. Haleluya, haleluya. Unafikiri mkutano wa Yesu ulikuja ili kusalimiana watu? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, sio kusalimiana watu, sio kujitambulisha kwa Wayahudi kwamba mimi ni pamoja na nyinyi. No, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Akakutana na watu waliomdhihaki wakipingana ile kusudi lililomfunua Yesu. Macho yao, akili zao haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mkutano wakakaripia wanyamazi, wakawakaripia wanyamazi. Ni watu watu wa itifaki hao, watu wa itifaki wakaingilia pale kuzuia. Wao walitembea katika itifaki za kimwili kwamba hawa watu wanataka kumsumbua Yesu, wanataka kumpigia kelele mwalimu. Wako pamoja na Yesu, hawajui msafara ule unakusudiwa. Inawezekana ni mashemasi au watumishi wa Mungu waliokuwa wanafanya huduma wakimsaidia Mungu mwenyewe, wakitembea pamoja naye, lakini wanavuruga utaratibu wenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanauzuia, wanazuia kusudi, wanazuia ile lengo la Bwana, wakifikiri wako jamani, wakifikiri wanamtetea Bwana, wakifikiri hapo ndipo wanapomheshimu. Kwa hiyo ibada zao zilijaa heshima za Mungu, waliwekeana mipaka. Haikuwa rahisi kumsogelea Yesu katikati ya makuhani na Wayahudi, maana kulikuwa na makundi ya watu ambao walijipa nafasi, ndio wanaoruhusu, na ndio maana kama mambo hayakuthibitishwa basi hayakupata kibali. Ndio hao waliokuwa sasa wametawala. Kwa hiyo pakawa na timu yenye watu wasioelewa kinachoendelea. Kwa hiyo Yesu akaanza kukutana na upinzani katikati ya makuhani, maana ni makuhani lakini hawana macho ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa likawa ni kanisa lililomkataa Bwana tena wasiwasi, likaanza kusimama na watu tena wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikimtaja Bwana kuna ambaye nimemkataa. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kwamba walilitaja jina la Bwana Mungu bure. Mara kwa mara. Ndio wanakuwa macho hayakuona. Haleluya. Macho yasiyo. Hapo akasema Bwana. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka nifanye nini? Niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, Tunataka macho yetu yafumbuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu yafumbuliwe ili